Samahani bwana. Naona bwana. Mimi naitwa Bwana Mkwayu, Alwatan wa hiki kijiji. Kuna na wewe hii mara ya pili nadhani. Sasa sijajua mwenzangu si unaitwa nani? Nikaona nikuulize.
Naitwa Hadija.
Mashaallah. Bi Khadija, karibu katika mji wangu. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja Bi Khadija. Si vyema nikakuoa ukaolewa na Alwatan. Si unakaa wapi?
Utapajua.
Sasa nakuaje hata kuolewa na Alwatan?
Bwana Andani, nashukuru kwanza nimetembea hiki kitongoji chote, vijana kama weye kwa huku da, ila chake chake wapo wengi.
Naam.
Andani, sio asante Andani, umenikorofisha Andani, umenkela moyo Andani.
Asante.
Unaendaje ukweni na mavazi haya Andani?
Hamna bana.
Hey.
Nilivaa kibarakashe, kanzu, nikatarada bana.
Ah, mashallah Andani. Sasa Andani, charaza maneno.
Bwana, kikweli mimi nimeenda ukweni kule, kapokelewa vizuri. Kikubwa zaidi cha kumshukuru Mungu, ombi lako lile limekubaliwa.
Wacha uongo Andani.
Ya, huo ndio ukweli, wameridhia kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa una uwezo na haki ya kupeleka mahali na kuoa kabisa. Kabisa. Yule mzee karidhia, kwa amenipokea vizuri kweli.
Jalla jalalu, jalla jalalu. Andani, katika vijana ambao nawapenda katika ntima, we namba moja Andani.
Naam. Naam.
Sijua nielewa.
Inshallah, asante sana.
Ninachokikwambia mimi Andani, yani kama ningelikuwa na salali hapa mfukoni, Andani ningekupata 200 ukanywa kahawa.
Ah, usijali ndugu yangu.
Mimi cha kusema Andani, sikupoteze muda. Mimi naomba nikuache. Ila kwa swala hili mimi naoa Andani.
Usijali ndugu yangu.
Sijua nielewa, mimi naoa Andani.
Kashakubali yani.
Kakubali eh? Na amesema ndo lini au ndo mimi wanasubiria mimi?
Wanakusubiria wewe, lazima ufike pale kwa hiyo.
Eh?
Naam, Sheikh Rajabu bwana, nashukuru bora nilipokuona. Maana mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Mguu wa kwangu tena huo. Huo si wako shehe.
Eh, mguu hapana, sina maana hiyo. Yaani shekhe, nilikuwa natoka hapa nije nyumbani kwako, nashukuru kukuona njiani, nikisema inshallah huu mwezi wa Ramadhani shemeji yako ananisumbua sana nyumbani.
Ndio shehe.
Ameniambia oh, nimekutana na majirani pale wamemfuata, wanataka kusoma. Umeona, mwambie mumeo atufundishe. Sasa nikiangalia na mimi harakati zangu na wapo majirani pale pia nao wanataka kusoma, itakuwa vizuri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Umeona. Sasa nikasema ngoja nikufuate shekhe.
Ndio.
Nashukuru nimekuona. Niambie shekhe, utakuwa na muda huo?
Mimi kiukweli Sheikh Hamisi nashukuru.
Naam.
Nashukuru kwa neema hii ambayo Allah amekujalia kunichagua kwa ajili ya kufikisha elimu kwenye familia yako, na hakika naamini kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha hivyo
Sawa sawa kabisa. Kweli.
katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuisoma sana Qur'ani, na ndivyo hata Mtume alivyotuhusia.
Naam. Kweli. Kweli kabisa. Sawa sawa.
Mimi shekhe, ni kutoa wasiwasi, siwezi kukukatalia bwana,
Na wanasema hawatukuacha hivi hivi. Kwa hiyo mke wangu pamoja na akina mama pale jirani, basi watachanga chochote inshallah, ukija watakuwa wanakupa, watapanga wenyewe. Kuna viswadaka swadaka inshallah, kwa muda ambao utakaotumia watakupatia kama sadaka. Umeona, itakuwa jambo zuri kabisa.
nakuachia nafasi hiyo wewe bwana.
Ah, basi
Ratibu kila jambo likikaa sawa, basi utanipigia tu simu niambie, sio lazima uje kule nyumbani.
basi inshallah, inshallah. Sawa sawa, nashukuru inshallah.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana maana nimechelewa kidogo. Nilikuwa nimeenda hivi ibadani kidogo.
Karibuni.
Asante.
Naam.
Bwana Shehe, sisi tumekuja.
Ndio.
Tumekuja kuleta malalamiko yetu.
Naam.
Mimi na dadangu tunataka tuolewe.
Ndio.
Lakini kaka yetu hataki. Na ukiangalia mwezi wa Ramadhani ndio huo, sisi tunataka sasa hivi tuwe na waume zetu tuwapikie futari. Basi mambo yakae sawa. Lakini sasa tatizo kaka hataki.
Nyinyi wote wawili?
Ndio, hata mimi nataka kuolewa. Nataka kuletewa barua muda wote, lakini kaka hataki.
Hataki nyinyi muolewe, sababu ni ipi?
Kwa kweli hata tujui.
Lakini nikikutizameni nyinyi mnaonekana pia hamko tayari kuolewa. Ndiyo. Kwa sababu hivi nyinyi kama mabinti wa Kiislamu mnatembea hali ya kuwa vichwa vyenu hamkufunika. Hivi hamjui kama kila unapotembea kichwa wazi binti wa Kiislamu kila unywele mmoja unakulaani? Hebu funikeni vichwa vyenu. Subhanallah. Ni mtihani sana. Naam. Inatakiwa muwe hivyo siku zote na wakati wowote, kwa sababu ni moja ya stara hiyo. Sasa kaka yenu mmesema hataki muolewe.
Ndio.
Na sababu hamuijui.
Ndio.
Sasa pengine huyo kaka yenu anaweza akawa yuko sahihi ama hayupo sahihi, kwa sababu mmezungumzia Ramadhani hapa.
Ndio.
Vijana wengi wamezoea kuoa pale tu Ramadhani inapoingia, lakini Ramadhani inapoisha ndoa nazo hufanyaje? Huisha. Sasa pengine kaka yenu amechelea katika hilo au ameogopea hilo, msije mkaolewa mwezi huu, mwezi ujao mkaachika. Sasa kwa kuwapenda ndugu zake, pengine ndo maana kawa mkali, hataki muolewe. Na kitu kingine, Mwenyezi Mungu anatakikana aogopewe katika miezi yote, sio katika mwezi huu wa Ramadhani ambao unakuja hapo mbele peke yake. Muogopeni Mungu katika miezi yote, kwa sababu miezi yote ni yake. Umeona? Kwa hivyo nyinyi ambao mnataka kuolewa mkapike futari, yawezekana kweli mkaenda mkawa pika futari, baada ya futari kuisha nyinyi mkarudi, kaka yenu ndio hilo alitaki. Lakini sio shaka, mimi nitazungumza na kaka yenu. Sawa? Nitamfuata, nitazungumza naye, nimsikilize sababu zake. Kama ni za kisheria na za kidini, basi itabidi msimsikilize. Lakini kama ni yeye tu na sababu zake mwenyewe binafsi, basi nitaongea naye, tutaliweka hili jambo sawa, tutaolewa, hakuna shida. Lakini pia jitizameni nyinyi wenyewe, hao wanaotaka kuwaoa. Kama ni watu wema, basi akuozesheni, kwa sababu stara za mwanamke katika hii dunia ziko mbili tu. Ya kwanza ni kuolewa, ya pili ni kaburi. Kama hujaolewa hujastirika bado kama binti. Sijui mmeshanifahamu hapo.
Tumeshakuelewa.
Haya, inshallah basi mimi sikupotezeeni muda, maana na mimi nitaka nielekee katika mambo yangu huko kule bondeni.
Hakika Mungu amemuumba binadamu katika umbo lililo bora zaidi. Hivyo mimi na wewe tusimcheke mtu ambaye amekosa.
Mimi nimekwambia mbele watani. Nimezurura zurura, nimepita, nimekukuta pale umekaa. Uko na bwana yako yule.
Shika adabu yako wewe. Kakaangu yule.
Pale pale. Nimeruka maji, nimekanyaga mkojo. Acha tunikanyage. Nikapiga makofi.
Hivi wewe unanitafutia nini mimi? Unanitaka nini mimi? Hebu eleza.
Sikia bwana, mimi nikwambie. Umeona bwana eh? Mimi ni katika mikakati ya kuoa. Umeona bwana eh, nimezunguka zunguka huko. Umeona bwana, kuna mwanamke nilimtolea barua kanisaliti kaniacha. Nikaona mwezi mtukufu unakuja, nisikae hivi hivi na mimi nitafute mke nioe. Nimekuona wewe mara kwanza, nikasema basi acha moyo wangu nimwambie ukweli, nimekupenda mwenzangu, nataka nikuoe.
Wewe kwanza nicheke. Hivi unavyojiona unaendana na mimi wewe? Unaendana na mimi? Eh? Wewe mtu wa kuoa wewe? Unaweza kanyoa mimi wewe? Wewe unajua kupenda wewe? Ushawahi kupenda?
Najua kupenda. Kupenda mimi? Mimi kupenda najua mwanamke anataka nini. Mimi najua kwamba mke unataka kumtunzeje. Mimi najua ndio nataka nioe. Mwezi mtukufu unakuja. Shana bwana. Wala usijali katika hilo.
Na umependa wangapi?
Kupenda? Wewe tu. Yule mwingine kanisaliti simpendi tena. Mimi nakupenda wewe. Ni yangu mimi ni nzuri. Nataka nikuoe. Shona. Alafu kama unakaa pale, pale hamna tatizo. Shona bwana. Yule pale mimi swaiba wangu sana yule.
Yule mimi, yani yule mimi, yeye mwanamke ananiambia, "Oa." Shaona bwana Swaiba wangu ana shida na mimi hata nikimfuata umeona bwana mdogo wako nataka nioe.
Ndio. Wacha. Sema kweli.
Sasa mbona mimi naongea narudi nyuma tena?
Naona mapema mapema hapa.
Mapela mapela. Umeona sasa? Sasa mbona kimbia maneno yangu mimi anachoma? Eh bwana. Maneno mambo gani tena hayo unaniambia vizuri. Wewe mwisho
Vipi tena mbona tunavutana?
Dada yangu acha tu. Kilichonikuta huko. Acha tu. Hivi yule bwana wako ulisema kwamba alitaka kutolea posa. Nini kilimkuta?
Nilienda nikamkuta ana nundu.
Kaka huyo.
Kaka kafanyaje?
Mwenzako na mkaka sasa ananitongoza. Kunitongoza. Nisimuone kaka na lungu. Na hata mavazi aliyovaa kama jambasi vile. Na hisi hata siku wakati tumekaa pale yale alikuwa ametoka kwenye tukio kwanza.
Bana tutafuta nini huyu kaka?
Hataki tuolewe au?
Atoe basi. Na leo tuende tu tukamchambe.
Yaani leo atakuona moto wangu ukoje.
Atuoe yeye.
Kwanza tunapoteza muda, hebu tuende.
Tuondoke.
Twende. Hivi kaka, kwa nini unatufanyia hivi? Unataka tuoe wewe? Nimeongea imenifikia hapo. Yaani kakaangu mimi sitaki hata hivi kakaangu unatutakia nini sisi? Unataka sisi tuolewe? Unataka tuoe wewe? Yaani hata usimame vipi?
Damu nzito kuliko maji. Wajinga nyinyi. Wewe nyanyuka ndani. Ndani. Ndani humu. Wote ndani. Sasa leo hakuna mtu kutoka humu. Pumbavu. Ni nyonge na kisha tembeze.
Odi odi.
Mashamshama mtiliko wa mistari, shile shile.
Odi odi.
Nishilekee mwana hip hop chap chap na ipo wenye hapo.
Wenyewe. Odi.
Ah, she. Nipo huku bwana, nipo huku.
Ah.
Eh.
Upo huko eh?
Nipo huku shehe wangu.
Naam.
Karibu bwana.
Shukran. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Alhamdulillah shehe.
Naona upo?
Nipo bwana, karibu bwana. Karibu sana shehe.
Sawa sawa.
Eh, za huko nyumbani.
Alhamdulillah. Vipi, hatuwezi kudondokewa na maembe hapa?
Ah, shehe, hata uone na wana we macho una viembe bado vichanga hivyo.
Bwana Alhamdulillah.
Eh, za nyumbani huko. Ndio.
Tumshukuru Mungu.
Karibu sana. Tupo.
Sawa sawa.
Ah.
Bwana mimi nimekuja.
Ah.
Na nimekuja na shida moja kama sio mbili. Bwana walinifuata wale wadogo zako wale mabinti wale.
Ah, dada zangu hawa.
Dada zako wale walinifuata na mimi nilikuwa nimetoka nimeelekea zangu ibadani.
Ndio.
Bahati nzuri wakati narudi na mimi ndo nikakutana nao ndo wanafika. Sio muda mrefu wamefika pale. Kawakaribisha vizuri pale. Kwa bwana shehe, sisi tumekuja. Tumekuja sisi tuna shida. Kaambia yeye mna shida gani? Kaambia sisi tunataka kuolewa ila kaka yetu hataki. Kaka yenu hataki? Ndio. Hataki kwa sababu gani? Sema sisi wenyewe hatujui. Basi mimi nikamwambia sawa, basi mimi nitamtafuta, nitazungumza naye nijue shida ni nini. Ndo nikasema labda nije nikuulize kwa sababu gani wanataka kuolewa na wewe hutaki. Lakini pia nilivyoangalia wale mabinti wenyewe kabisa wanaonekana pia hawapo tayari kuolewa, wanakimbilia kimbilia ndoa. Umeona? Sababu nimekuta vichwa viko wazi. Umeona? Kweli na walikuwa wanazungumzia mambo ya Ramadhani. Umeona? Nikamwambia kweli msije mkaenda kuwa wapika futari mwisho wa siku mkaenda mkarudi. Umeona?
Kwa hiyo wewe shehe hapo kwangu umekuja kufuata nini sasa?
Yaani mimi nimekuja kuuliza nijue sababu ni ipi ya wewe kukataa wasiolewe.
Ah, unataka sababu. Unajua shehe, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi dini ninaijua vizuri tu.
Unaonekana dini unaifahamu, uko vizuri katika dini.
Alafu mimi namuogopa Mungu kupita kiasi. Namuogopa sana Mungu.
Ndio.
Tumekalili sana sasa hivi sisi binadamu.
Na haswa sisi wa Tanzania, vijana wa mtaani. Shehe wangu akisikia mwezi wa Ramadhani unakuja.
Naam.
Na kitongoji hichi miaka na miaka hiyo, kila nikichunguza ni ipo. Unajua huu mwezi wa Ramadhani unaingia huu.
Mwezi wa Ramadhani unakaribia, hii si Shabani.
Hii ni Shabani.
Naam.
Sasa hao madada zangu wanataka kuolewa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa mimi dada zangu sitaki waolewe msimu huu.
Ndio maana hata katika mazungumzo yao basi walikuwa wanataja, oh, Ramadhani hii inakuja, sisi tunataka tukapike iftari kwetu. Nikamwambia jamani, angalieni. Kwa sababu hata wao wenyewe nilivyoangalia, kwanza wamekuja wako vichwa wazi.
Umeona eh?
Niulize swali. Hawa wanaotaka kuwaoa unawafahamu?
Shehe, na kupiga nimepiga. Nimewagonga vizuri tu, nimewakunyuga vibaya mno.
Umewapiga dada zako au wao?
Hao waoaji wenyewe.
Umewapiga? Sababu ya kuwapiga tena ni ipi ndugu yangu?
Ewa, nitakuhadisia. Muoaji wenyewe wa kwanza. Yule bwana mmoja anapiga pigaga picha. Anapiga picha wanawake wanavaa tu viguo vifupi vifupi. Yeye ndo kazi yake kupiga piga picha wanawake.
Piga picha unamaanisha huyu Chake Chake Mpemba huyu?
Ndio hivyo. Huyu anajiita Chake Chake. Na
ndo alikuja kuoa kwenu?
Anataka kule, analeta barua. Si umeelewa? Mimi nimechana ile mbali. Na pesa vile vile nimeikunyuga, nimeila. 50,000. 50,000 mimi nimeipiga. Nimeenda kwenye mambo yangu, nimekula ndongi langu vizuri tu, safi.
Hapo siwezi nikasema kitu, lakini kwa ninavyomuona yule Mpemba yule mambo yake mengi kidogo.
Sasa yule Chake Chake sasa kuna siku alinipita. Alinipita mimi nilikaa alinipita. Yeye ndo nimuite shemeji sasa, huyo ndo anatakiwa nimuite shemeji. Mimi nimekaa najua atanisalimia kiheshima nini. Kanipita kasimama. Aliposimama kanifanya sasa ndo atakuwa shemeji yangu mimi.
Kakufanyiaje?
Kanifanya mimi nikamwangalia.
Afu yule Mpemba yule ana mambo ya ajabu yule.
Yule ana wenge.
Yule Chake Chake yule.
Ana wenge ile kinondo. Sasa shehe, sasa yule mwanaume. Yule mwanaume mwenyewe yule Chake Chake akitembea kwanza mwendo wake kama anakatika viuno hivi. Sasa akitembea na dada yangu mimi ndo kashamuoa, hajulikani hapo mwanamke nani, mwanaume nani.
Hapo siwezi nikasema kitu, lakini kwa ninavyomuona yule Mpemba yule mambo yake mengi kidogo. Lakini jambo hilo tumwachie Mungu ndugu yangu.
Mwingine sasa. Mwingine sasa. Huyu anajiita Alwatani.
Wewe, Uchifu Alwatani huyu?
Yeye yule Chifu Alwatani yule anaovaa nguo kama yule msanii wa Mwanza. Yaani hajulikani anaenda kuigiza, hajulikani anaenda kuuza nguo.
Subhanallah.
Hebu angalia hao wanaume wenyewe. Shehe wangu.
Huo ni mtihani.
Ila shehe, mimi nitakuja tu, najua tu majirani kibao. Majirani kibao wanaongea ongea tu.
Oh.
Mimi sina moja wala mbili. Ila watakuja kuyaona baadaye.
Ndio.
Watakuja kunijua mimi niko na msimamo gani, lengo langu lilikuwepo vipi. Mimi msimamo wangu ndio utabaki hapo hapo.
Inawezekana uko sahihi. Wanasema akikujilieni kijana mloilizia dini yake na tabia yake, basi muozesheni, na ikiwa basi hamna wa kumuozesha, fad'u lahu, muombeeni dua.
Na Inshallah.
Sasa wale wewe unavyoangalia hata dini yenyewe ipo kweli pale?
Kuna dini gani pale?
Sasa ndo maana hapo sasa, maana ningesema wale usiwaozeshe, nitakuwa nimeingilia pengine mambo ya familia, au nikisema waozeshe utasema shehe hapo anaingilia mambo ya familia. Kwa hiyo kwa mimi wale kwa ninavyowaona siwezi kusema jambo, lakini hiyo iko juu yako.
Haya basi tuseme inshallah. Mimi bwana shehe wangu nashukuru kwa kuja kuniletea hayo malalamiko ya wadogo zangu.
Naam. Ndio.
Mimi nipo sawa na usawa wangu mimi watakuja kujua baadaye.
Ila sana wewe badilika.
Naam. Sawa shehe wangu.
Badilika uwe katika mstari ulionyooka, kwa sababu pengine hata wale wadogo zako wanataka kukuiga wewe, waone kaka yetu ana maadili ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, pengine na wao wanaweza ukabadilika.
Basi shehe, tuseme tuombe heri Mwenyezi Mungu naye anifungulie, anisafishie njia nyeupe, aniongoze, basi nibadilike, na nitabadilika.
Haya basi, inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze. Inshallah.
Na nitabadilika kabla mwezi wa Ramadhani hujaingia huko.
Basi tuseme inshallah.
Inshallah.
Haya, Allah afanye wepesi.
Amina.
Basi mimi nikuache.
Haina shida.
Haya, inshallah.
Haya.
Haya.
Yaani hapa shehe nilikuwa natunga nyimbo yangu sasa paka umeniambia nibadilike tena. Naacha kutunga.
Na sana mambo ya nyimbo hayo hayafai. Sababu muziki unaharibu moyo.
Yanaua moyo.
Yanaua moyo. Kwa hiyo sasa hivi wewe jishughulishe na una kipaji cha kuimba wewe?
Mimi ninaimba huu unaenda mwaka wa 25. Sasa moyo mbona sijai kuumaga?
Wewe huwezi kujua.
Kwa hiyo nitunge kasida kasida.
Mambo ya kasida kasida hivi wewe una kipaji cha kuimba? Basi tunga kasida inshallah.
Haya inshallah.
Haya basi inshallah.
Haya.